Barakallahu fik Sheikh. Lakini baadhi ya ndugu zetu maduat wanasema ndio tunatakana tushikane, lakini hatutakani tushikane na watu hawa watu wale. Je, wewe unalifafanua vipi hili? Je, mtu yoyote ambaye kwamba anaswali lazima tushikamane naye, au kuna misingi na dhawabit ambayo kwamba lazima zitimie ndo tuweze kushikana?
Bila shaka kuna misingi na dhawabit lazima zitimie ndo tunaweza tukashikana pamoja, lakini kuna mazingira yanayosababisha watu wawe tofauti, yanayotokana na udhaifu wa ufahamu wao, elimu zao, au mazingira ambayo wamekulia na walikotokea.
No.
Katumwa Mtume wetu sallallahu alaihi wasallama kuja kuuokoa huu umma, kuutoa kwenye viza, kuupeleka kwenye nuru. Yeye peke yake ndo aliyekuwa na hiyo hidaya, lakini kawakuta watu wamezama katika viza tofauti tofauti vya ujinga. Na yeye tumeambiwa ndiyo kielelezo chetu, kiigizo chetu, tumfuate. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju llaha wal yawmal akhira wa dhakara llaha kathira. Kwa hiyo wale wote ambao wenye sifa hizi wanataraji kupata matokeo mazuri kwa Allah, wanakubali kwamba Allah ndiye Mola wao, wanakubali Muhammad ndiye mtume wao, wanakubali Qur'ani ndiyo mwongozo wao. Watakaokuwa na sifa hizi wanaweza wakamaichi wakaenda pamoja. Na bila shaka kwenye dini yetu kuna mambo ya msingi, achilia mbali hizi furua ambazo tunakuwa tunatofautiana nazo na tukagombana kwa hizo. Kuna mambo mengi ya msingi ambayo tunakubaliana. Kwa hiyo tungelijikita kuwa na ule ushirikiano wa kwenye mambo ya msingi, usul, halafu hizi tofauti tunaweza tukakaa tukazijadili, na vigezo ni Allah, mtume wake na mwongozo wake, kwa sababu Allah ametuambia katika Qur'ani pia, ya ayyuhalladhina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Kama ni kigezo cha imani, tuwatafute wale waumini basi, ndo wanahutubiwa hapa, enyi waumini. Tukishakusanyika kwenye hii sifa ya imani, tunatakiwa tuwe na taa kwa maagizo yote ya Allah ambayo huku hatutofautiani. Nini Allah kaagiza, tunakubali hili ni agizo. Tunaweza tukatofautiana kwenye ufahamu wa agizo, mimi nimeelewa hivi na yule kaelewa hivi na huyu kaelewa hivi, lakini sote tunakubaliana aya hii ni halali, ipo kwenye Qur'ani, ni muongozo kwetu. Tunakaa pale kwanza. Sasa hili ni agizo la Allah, tunatakiwa tutii. Mtu bora wa kutafsiri agizo la Allah ni mtume aliyetumwa, ndo mwalimu wetu, ndo kielelezo chetu. Sasa tunaangalia katika maisha ya huyu bwana, jambo hili alilimanage vipi, alilitumia vipi? Kwa hiyo tuende kwenye sira, hadithi, mtume jambo hili alilifanyia kazi vipi? Na hapa pia tunaweza tukatofautiana katika rai au ufahamu, wengine wakaja na hii, wengine na hii, wengine na hii, lakini tunaweza tukakaa, kwa sababu kimsingi tuko pamoja. Hivi vitu vinavyotufanya tutofautiane, tunao uwezo wa kukaa. Wa ulil amri minkum, jamii haiendi bila ya kuwa na kiongozi. Tunaona hata wenzetu wa dini nyingine, Wahindu wana kiongozi wao dunia nzima, Wayahudi kwenye dini yao Jewish wana kiongozi wao mmoja tu. Christians kwa mfano Roman Catholic wana kiongozi wao mmoja dunia nzima. Sisi tumeshindwaje? Na sisi ndo wenyewe hasa hili jambo lazima tuwe na kiongozi mmoja. Katika wanawachuoni wengi tulionao, tunao uwezo wa kwanza wao wakutane, wasiwe na unyanyapaa. Wakiwa na unyanyapaa na ubinafsi, kila mmoja anavutia kivyake, wanashindwa kutekeleza hii agizo la i'tisam. Wale wanawachuoni wetu tunaowategemea kwenye maeneo yetu tofauti, wao ndo wawe mfano wa kuimplement hili agizo la Allah, wa'tasimu bihablillahi jamia. Nyinyi wanawachuoni nyote mmeshika misingi ya dini, mnamuamini Allah, mnamuamini Mtume, hebu kaeni pamoja
Mashallah.
kwa sifa ile ile ya imani.
Ile ile ya kuikubali Qur'ani, ile ile ya kumkubali mtume mmoja, ile ile ya kumkubali Allah, wakae pamoja, waondoshe khiana, undani na nini, hikdi, wakae pamoja. Kama kila mtu ana kundi nyuma yake, wenye makundi wakikutanika pamoja, makundi yatafanyaje? Si yataungana.
Ataungana.
Sasa mtume kaja kuwakuta watu wako kwenye dhalal. Sisi sasa hivi tunajiona tuko kwenye hidaya. Kama tuko kwenye hidaya tunashindwaje kukaa pamoja wakati mtume kawakuta watu kwenye upotovu na akawaleta pamoja?
MBTV, dira ya maisha yako.